Guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Unaweza ukaniita Madam T, that is my name. Napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, lakini pia unapata nafasi ya wewe kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion. Kwa hiyo tubaki na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili tuweze kujua TZ Fashion siku ya leo tumeweza kuja na kitu cha aina gani, lakini pia unapata bahati ya kuweza kujifunza mambo ya kuhusu mitindo na fashion mpya za kisasa, tukijumlisha pamoja na material mazuri ya nguo na vitambaa ambavyo vinatoka pamoja na vitenge vizuri tunakuwekea hapa. Na kama ndio mara yako ya kwanza mpendo wangu kuangalia video hii, naomba tu bonyeza maandishi ambayo yako mkono kwa kulia chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono ya kisasa, aina zote za mishono, iwe suti, vitambaa pamoja na vitenge tunakuwekea hapa. Kwa hiyo unaweza ukacomment hapo chini kuniambia chochote, unaweza ukatoa maoni yako au ushauri wako, unataka TZ Fashion tuweke kitu gani, tuondoe kitu gani, ili tu mambo yawe mazuri na tuweze kupata mishono mizuri ambayo inatoka kwa sasa. Na pia unaweza kuweka comment yako kama kuna aina ya mshono huu umeupenda, unaweza tu kuweka comment yenye vikopakopa vingi au yenye vimotomoto vingi kuashiria kwamba mishono ambayo nimekuwekea hapa umeweza kuipenda na ni mizuri kwako. Na ndani ya TZ Fashion tunakuwa tunajifunza mambo kuhusu fashion, na kwa wale ambao wanajifunza kushona au wanataka kujua kushona, basi huu ndo sehemu yako. Tutaweza kukuelekeza baadhi ya mishono ambayo jinsi ya kuweza kudesign, lakini pia kuipangilia rangi zake. Kama unataka kupangilia rangi au unataka kudesign nguo iwe bora, basi hapa tutaweza kukuelekeza. Na pia kuna aina nguo za rangi nyeupe kama nguo za wedding ambazo ni nguo za harusi, na zimeonekana kuwa kuna kupendwa sana na watu wengi kwa sababu rangi hizi ndio rangi zinapendeza sana katika maharusi. Lakini pia vile vile kuna aina rangi nyingine ambazo zinakuwa ni nzuri, na hapa tukizungumzia kuhusu mitindo tunazungumza kuhusu sana swala la rangi nyeupe. Nataka tuende tukaangalie mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, tukizungumza swala zima la mishono ya wedding na mishono ya wedding na rangi zake. Kama mfano unavalisha mamet, basi utaweza kuvalisha kwa muonekano gani ili wakaweza kupendeza. Lakini pia unaweza ukalike, ukacomment na ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Ni rangi nne mpaka sasa hivi bado ndio zinaendelea kutawala. Nilishawahi kuzitaja katika video iliyopita, ambayo ni rangi ya blue pamoja na nyeupe. No sorry, ni rangi ya blue, nyekundu, kijani na njano. Lakini sasa hivi naona purple na hiyo nayo inaanza kutokeza. Yaani na imani kwamba purple inakuja kwa kasi. Yaani inakuja sasa hivi inaanza kutokeza ile rangi ya purple. Kwa hiyo kama nitapata mishono ya rangi ya purple nitawaletea, lakini bado still zile rangi nne zinaendelea kutawala. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, subscribe channel yetu ili usipitwe na hizi video ambazo tunaposti hapa, kwa sababu tunaweka mishono mizuri, lakini pia unapata bahati ya kuweza kujua rangi gani sasa hivi zina trendi, mishono gani sasa hivi ina kiki au vitambaa gani, kwa sababu tuna upload video kila siku. Kila siku tunaweka video za mishono mizuri ya kisasa. Kwa hiyo kama wewe unataka mshono wa wedding, basi tafadhali karibu sana. Kama unataka mshono wa abaya, hii ndio sehemu yako. Na kama nilivyosema kwamba mishono ya rangi nyeupe, nyekundu sasa hivi ipo on trending. Kwa hiyo tutaweka mishono hiyo kwa sababu bado ipo on trending. Tukienda sasa kuanza kudiscuss mishono jinsi ya kuidesign kwa wale madesigner, tutaanzia na mishono ambao una nyekundu pamoja na kijani kama huo hapo. Background imebeba red. Kiangalia muonekano wake kuna nyekundu pamoja na kijani ambayo ni red pamoja na green, lakini hapo tunaona bado green, red inaendelea kutawala. Pamoja na hiyo hapo ni gold nzuri, muonekano wake kutoka juu mpaka chini, maua yameweza kupendezesha sana muonekano wa hiyo dress.
Hapa tunazungumzia kuhusiana na swala la white color pamoja kwenye harusi, na hiyo ni photoshoot. Ameweza kupendeza sana katika muonekano huo, na hiyo ni nguo ya wedding ikiwa na muonekano wa kupendeza. Ukiangalia hata muonekano wake wa juu, ukiangalia outfit ilivyoweza kukaa vizuri na imeweza kupendeza sana. Hapa tunazungumzia kitambaa cha chini, muonekano wake. Mimi nimependa hizo dots dots hizo nakshi nakshi ambazo zimetupiwa. Kwa hiyo utaniambia kwenye comment hapo umependa kitu gani katika mshono huo uliopita. Tukiendelea hapa tunaona mishono mingine ya ofisini, mishono simple ikiwa tu imekatwa vizuri, muonekano wake imeweza kuwekewa hizo nakshi nakshi kwenye shingo na ikiwa tu na muonekano wa kisasa na muonekano mzuri. Hii ni mishono ya ofisini jamani, unaiona hata yenyewe ilivyokaa ni very simple, mtu anaweza akavaa akawa comfortable kufanya chochote. Na nimekuwekea rangi mbili ambayo ni maroon pamoja na yellow, sababu yellow sasa hivi zinaenda kwa trend. Tukienda na hilo vazi hapo bado still bado tupo. Muonekano hili vazi jamani ni zuri. Hapa tumewekewa rangi nne, muonekano wa nguo nne, lakini rangi ni nyeupe. Kwa hiyo rangi nyeupe imeweza kufit sana kwa wiki hii ambayo tunaimaliza. Kwa hiyo rangi nyeupe imeweza kupendeza sana. Tukiendelea hapo tunaona rangi nyeupe bado kwa main dress muonekano wake. Hapa tunaona bado rangi nyeupe inaendelea kutawala. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza, please subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana outfit zinakuwa nyingi sana za rangi tofauti tofauti, na pia mambo ya fashion yanazidi kwenda mbali kabisa, yani inazidi kupanuka kila siku, kuna mambo mapya. Kwa hiyo subscribe channel yetu ili usipitwe na hizi video ambazo tunakuwa tunaweka hapa, maana tunachokifanya ni kuweka tu mishono mizuri ambayo inatoka ya kisasa, ambayo inapendwa na watu, ambayo ina trend, wanawake wengi wanakuwa wanavaa aina hizi za mishono, basi sisi tunakuwa tunaweka hapa. I hope katika video hii ambayo nimeweka umeweza kuenjoy sana, umeweza kufurahi sana katika video hii ambayo nimekuwekea hapa. Natumaini kwamba utakuwa umeenjoy sana. Kama utakuwa umeenjoy, basi tafadhali weka comment, niambie umependa aina gani katika mshono huu ambayo nimeweka hapa, na umependa kitu gani au unataka kitu gani ili TZ Fashion tuweze kukuwekea na tuweze kukuletea hapa. By the way, mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na wakati mwema, muwe na weekend njema kabisa ya furaha na amani. Kwa wale ambao wanatoka outing, basi natumaini utaweza kupata mshono mmoja mwingine hapa katika mtoko wako wa outing siku ya leo, na kama unamtoa mtoto outing, natumaini utakuwa mtoto ameenjoy sana katika video hii hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sina la ziada. Weka comment hapo. Tukutane next time. Tuna mishono mizuri, maana tuna upload video za mishono ya kisasa daily. So niwatakie wakati mwema. Bye bye. See you. I love you all.